Tsovele ng'ani tiwilake.
Tsovele ng'ani tiwilake.
Tsovele ng'ani tiwilake. Tsovele ng'ani tiwilake tsovele ng'ani tiwilake tsovele ng'ani tiwilake tsovele ng'ani tiwilake.
Hapa mwanangu, nadhani tumeshamaliza. Kwa hiyo sasa ukisema uendelee kurudia tena na tumemaliza haya mambo, nadhani itakuwa mzigo kwako sasa. Si tumeshamaliza yote. Asante.
Nashukuru mwanangu, nashukuru. Mi nakupa pokea baraka. Mwenzako hataki kurudi, huyo kaka yako. Sasa yatakayomkuta huko ajijue mwenyewe, ataokota makopo sijui, ila mwanangu nashukuru, ubarikiwe. Tumeshamaliza tambiko tayari, pokea baraka, ishi kwa amani. Asante.
Hello, hello mtazamaji wa Last One TV, karibu katika kipindi chetu cha Talent Mtaa kwa Mtaa. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu pendwa, sasa hivi tupo na msanii wetu Chipkizi Prince J. Tupo moja kwa moja kwa ajili ya kuhojiana machache au safari nzima ya mafanikio yake. Labda Prince J, tuanze na kusema kwamba unaionaje safari yako ya mafanikio kwa sasa?
Of course mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wazazi wananisapoti, zamani walikuwa wanisapoti, lakini saizi wote wako bega kwa bega na mimi, kwa hiyo safari yangu of course naiona mbali sana katika masuala ya muziki. Yes.
Katika swala la mziki kuna jambo la kisuperstar, vipi umejipanga vipi kuhusiana na jambo hili?
Swala la superstar ni kitu ambacho hakiepukiki, lakini of course kwa sababu wazazi wamenifundisha maadili, naamini kwamba
Moze, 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 unafanya nini kwenye nyumba yangu? Eh? Unafanya nini kwenye nyumba yangu? Na nyinyi ni akina nani? Nani kawapa ruhusa kuingia kwenye geti langu? Ni nani amewapa ruhusa? Moze, umeshaanza kunizoea.
si hawa wageni hawa mamangu.
Umeshaanza kunizoea. Nishakatazia upumbavu wako. Unanipanda kichwani, si ndio eh? Hebu subiri nikuonyeshe.
Sasa mama, hawa waandishi wa habari wewe unataka mama, sasa shida ni
Maana sitakuelewa tena. Ah, Moze unanizoea, ndio, unanizoea. Hebu fuata nyumba yako.
kwamba hii ni ndoto au ni maono yanaweza yakatokea baadaye. Mwenyezi Mungu, kama ulivyoandika katika kitabu cha Yohana kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, basi naamini nitakuwa mtu mkubwa sana katika masuala ya muziki na masuala ya sanaa kiujumla. Naomba unisaidie Mwenyezi Mungu. Lakini pia mama, mlainishe roho yake, anisapoti japo kidogo tu, maana hadi kwenye ndoto ananipinga. Aise.
Tena afadhali nimekukuta wewe mwanaume. Kwanza niweke kwani na vitu. Hivyo mwanaume mimi unanichukuliaje? Niambie unavyonichukulia mimi unanichukuliaje? Yaani pamoja na kukulipia kodi, nimekusaidia katika mambo yako ya filamu, sasa hivi hadi hapa ulipo. Kwa hiyo kwa sababu ushakuwa star na wanawake tayari unaongeza. Hapa mtaani tu wanawake kibao. Mara kwanza nilikuwa napotezea, nasikia maneno napotezea. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi unanichukuliaje? Kwa hiyo pamoja na kukulipia kodi kila kitu.
Babe, hebu sikiliza kwanza. Shida nini kwanza? Mbona umekuja juu juu hata salamu unisalimii? Ndio maisha gani ya sasa hivi yani unakuja tu from nowhere unakuja unaanza kunipayukia unapanda juu ni nini sasa? Ni nini hivi?
Yaani sitaki kuelewa. Hivi unajua kwamba leo nimekuja na ushahidi? Unajua kwamba leo nimekuja na ushahidi? Sijui unanielewa? Yeye leo nimekuja na ushahidi kabisa. Haya. Na hapa sasa utasemaje? Mara ya kwanza ulikuwa unaniambia haya na sasa hivi haya. Na hii angalia. Angalia na hii.
Unajua babe wewe. Katika vitu ambavyo mimi kila siku nakataza ni yaani kusikiliza vitu vya watu. Mimi sasa hivi ni mtu mkubwa. Yaani mimi sasa hivi ni star baby. Unashindwa kuelewa kwenye hilo sasa. Tizama sasa unakuja na hasira. Mimi nikajua ni kitu kikubwa, kumbe ni vitu vyenyewe ni hivi vya kipumbavu. Tizama hizi picha sio mimi huyu, hebu tizama. Si AI hizi baby. Baby wewe ni mtoto wa mjini, alafu hivi vitu pia vinakusumbua wewe.
AI eh? Mimi mwenyewe AI naifahamu.
Hii ni AI baby. Sasa ngoja kwanza sasa.
Haya. Yaani shida nyinyi wanaume.
Sikiliza baby, come on, nisikilize. Sasa hebu mtizame huyu, hebu tizame. Ni mimi huyu.
Yaani unakuja
Nitafanyaje? Yaani nitafanyaje sasa? Inabidi nikubali tu kwa sababu wanaume nyie wamwishi, wanaume yaani nyie.
mimi baby, baby, tatizo unaelewa.
Ah, yaani
Mimi kila siku nakwambia kwamba usikuwe unasikiliza vitu vya watu. Hawa ni watengeneza maudhui, wanatengeneza vitu ili mimi hawana sehemu ya kutengenezea maudhui yao, ni mimi sasa.
basi nitasema yani basi sawa, basi sawa babangu, mimi nimekubali, maana nyie wanaume mbona ndo mlivyo. Basi mimi nishakubali, nitasemaje sasa?
Babe, kila siku mimi nakwambia achana na kusikiliza maneno ya watu, sawa? Mimi nakupenda sana. Kila kitu kwako napata. Ni kitu gani ambacho unipi? Unanifanya naishi maisha mazuri mjini. Nini tena huko nje mimi nafuata nini? Hmm? Acha kusikiliza maneno ya watu. Achana nao baby. Mimi nakupenda sana. Njo. Nani tena vipi? Nisubiri nikafungulia mlango.
Huyu nani na yeye? Watu tuna mawazo yetu hapo, watu wanatupigia simu. Namba ngeni. Halo.
Hello, Mr. Moses.
Habari?
Salama, unaongea na Esther kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna taarifa hapa ningependa nikupe.
Ndio.
Mr. Moses, umepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Hip Hop Chipukizi kitaifa, na mshindi wa kwanza atapata milioni 50 pamoja na gari aina ya Land Rover.
Ndio.
Na naamini kipindi huko chuo ulishia fainali, na kwa sasa hivi ukikazana utafika fainali na utachukua ushindi wa kwanza.
Ndio.
Na lakini pia mashindano hayo yatafanyika kesho kutwa, na ningependa nikutakie maandalizi mema, lakini pia details zote nitakutumia WhatsApp. Okay?
Okay, nashukuru, asante. Atafanyikia umesema uwanja wa Uhuru.
Yeah.
Alafu kesho kutwa.
Ndio, jitahidi ufike.
Sawa, nashukuru.
Sawa, na mimi utakuwa mshindi wa kwanza.
Sawa, nashukuru.
Haya, okay.
Mwenyezi Mungu. Mimi nilisema ile ndoto inaweza ikawa kweli. Si unaona sasa? Sasa hapa mama sijui atakubali. Dadi yeye hana shida, ila mami, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie aweze kukubali. Hapa akirudi tu kutoka kazini, maana si anachelewa kurudi. Akirudi tu kutoka kazini. Pointi ya kwanza ni hii.
Babe, vipi?
Oh.
Kuka.
Kani. Yaani sitaki kuamini. Haya, ile ndani umeniambia ni AI. Hey, na hii ni AI, ni AI. Nakuuliza mwanaume, na hii ni AI.
Lakini baby, mimi
Na hii ni AI nakuuliza. Mbona sitaki kuelewa haya masuala, sitaki kuelewa haya masuala, na hii ni AI. Na hii ni AI. Ah, sitaki kabisa wanaume wote mbwa, sitaki kuelewa masuala.
Babe, wewe
yule mtoto wa meneja ndo ambaye ananisimamia kwenye kazi zangu za muziki. Ni hivyo tu baby. Hakuna chengine.
mbona unafoka kiasi kile? Shida ni nini?
Kuna vitu tulikuwa tunazungumza hapo ndani, kuna vitu havijakaa sawa, ndio maana amenuna vile.
Sasa kwa nini mzungumzie ndani kwako, labda msitafute mazingira mengine?
Babe, tatizo yule ni mtoto wa meneja, kwa hivyo sometimes kuna kazi nyingi sana huwa anamtuma, kwa hivyo muda wote anakuja hapa.
Okay, basi aishe sweetheart.
Yeah. Niambie.
Utajua wewe awe mwanamke wako awe mtoto wa meneja wako, mimi sio shida.
Bana, embu hizo ondoa hayo mawazo basi.
Yaani oh, sawa.
Niambie.
Nimekuja hapa nitaka nikuage, afu niombe na nauli. Naenda kijijini kwa mama mkubwa.
Hivi si ulisemaga kule kijijini ambako mamako mdogo mamako mkubwa yupo na ndo ambako ni kijijini kwetu au ni mimi ndo nimerong?
Lakini nahisi ni mbali kidogo, sio karibu kiasi hicho.
Sasa kwa nini tusiondoke wote baby, ukanisubiri tuondoke? Maana mimi nina ratiba ya kuondoka hapa kesho.
Hapana, lazima mimi niwahi.
Sure.
Sure. Kwa
Basi sawa. Kwa hivyo shida ilikuwa ni nini?
nauli
Basi sawa baby.
utanipatia?
Yeah, twende.
Haya.
Twende huko ndani.
Niambie.
Kwanza mamangu, naona unasikiliza mahubiri ya.
Kama kwa mama yako, umenisahau mwanangu.
Kweli kweli. Hasa mama, hapa mimi nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Maongezi gani hayo?
Mama, mimi hapa nimepigiwa.
Yasiwe maongezi yako ya kipumbavu.
Hamna mamangu, naomba unisikilize.
Haya.
Hapa nimepigiwa simu hapo, nilikuwa nimetulia zangu nikapigiwa simu. Nimechaguliwa mamangu kitaifa, mashindano ya hip hop chipukizi nikafanye.
Mungu wangu, mwanangu. Bado unaongea mambo ya kipumbavu? Eh?
Mama, ili sawa, mimi najua, lakini
Bado unaniongelea Niongee nini Mose mwanangu nielewe? Niongee nini kuhusu ujinga wako? Eh?
we mama
Hey, Mama Moses.
Unachosha.
Mbona kuna mzozano humu ndani?
Bora baba nimefika jamani.
Eh? Kuna nini?
ni baba, ni bora hata umekuja wewe yani.
Ehe. Niambie mwanangu.
Yaani mimi nimechaguliwa kitaifa kesho kutwa.
Ndio.
Nataka nikafanye hip hop chipukizi pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa mama ndio hivyo ananikatalia.
Mama Moses, shida nini mtoto?
Hivi Bamoze lakini kila siku muziki.
Ndio.
Nachoka Bamoze, eh?
Mwache mtoto akapambanie ndoto yake.
Atasoma saa ngapi? Yaani Bamoze nimeshachoka kila siku kumtetea mtoto.
Eh?
Mimi niondoke kwa.
Kwa hiyo amekataa na wazazi wake, angefika alipo?
Mimi niondoke.
Eh? Angefika alipo. Mwanangu wewe kesho kutwa mimi nitakupatia nauli, ikiwezekana nakusindikiza hadi stendi. Gari si unaona iko nje. Narudi nayo. Mimi nitakupeleka mwanangu.
Mama Moses. Mama. Sasa mamangu, mimi hapa baba ameshanipa hela, kaniambia kwamba niende kwenye mashindano, utamuaga akirudi.
Haya bwana mwanangu, kwa hiyo ndo sina mengi ya kuongea. Kama umeongea na babako, mimi nani nipinge?
Ndio.
Kama umeongea na babako inatosha mimi mwanangu kwa kweli hapa. Kwa mimi,
Tena hawa kama mama.
Jamani, shida nini kwenda nyumbani? Shida ni nini? Shida ni nini? Moses.
He, mama, naona umepata hela ya kusukia, umekuja kusuka. Mumeo alivyobaili amekupa hela ya kusukia, umepata msaidizi.
Sasa basi, naacha maagizo haya, tamwambia na mmeo ya kwamba nimemwacha huyu mtoto, mlee vizuri, la sivyo miaka 30 jela mkuangalia bana babana.